Nafahamu hali ya kiuchumi kutokana na changamoto ya ugonjwa wa korona, baadhi ya biashara haziendi vizuri, lakini wako watu wamepanga kuanzia kwenye nyumba wanaishi wakiwa ni wapangaji ya chumba kimoja, vyumba viwili. Wako watu wamepanga kwenye maofisi, wako watu wamepanga kwenye apartment. Nimejaribu kuanza kuongea na baadhi ya wamiliki wa majengo, wamekubali, na naomba kutoa rai hii kwa wenye nyumba, kwa wenye majengo, yawe ni maofisi, yawe ni apartment, yawe ni majumba ya kawaida au ni vyumba vya vibanda. Kwa kipindi hiki cha miezi mitatu, ninawaomba mpunguze kodi kwa 50% kuwawezesha wananchi waweze kumudu hali ya kawaida. Wananchi hawa biashara zao zina changamoto. Biashara ya nyumba ni matokeo ya biashara inayopatikana kutokana na mtu kufanya kazi yake. Kama anaenda ana changamoto kwa ofisini, biashara haina wateja, unakuja kumuua kwenye kodi yako kudai pale pale. Ninawaombeni wenye nyumba wote, wenye majengo wote, mkubali. Tayari mpaka ninavyoongea kuna watu wenye majengo na majumba wasiopungua 50 wamekubali kushusha gharama kufanya nusu, ili kumwezesha huyu mpangaji naye apate na kaakiba ka kununua chakula cha kutunza ndani kwenye kipindi hiki tunachowaambia wananchi wakae ndani. Kwa hilo nayo nimeomba niliseme, sina maana ya kwamba natangaza bei mpya ya upangaji, la hasha, lakini ninaomba kama ombi, jukumu langu mimi ni kumsemea pia mwananchi wa kawaida wa hali ya chini ambaye yeye hana uwezo wa kujisemea. We madamu nyumba yako ipo, jengo kama hili lipo, haliondoki, mimi naendelea kuishi hapa hapa. Kipindi hiki ambacho nahangaika kutafuta hata hela ya mkate wa siku moja, basi nisaidie kwa kulipa gharama nusu, ili na mimi niweze kuendeleza maisha yangu kama ambavyo wanaendeleza wengine. Shule zimefungwa kwa maelekezo ya Waziri Mkuu, ambayo ni maelekezo ya serikali. Kama shule zimefungwa, wewe baba unayetoka kila siku unaenda kukaa baa, unaenda klabu, maana yake unatafuta kuubeba ule ugonjwa kuhamishia nyumbani kwako kwa mtoto ambaye hazululi. Niwaombe, tuliamini mtoto lazima tumlinde, ndio maana shule zikafungwa. Lakini sisi hatujaruhusu wala hatujafunga biashara, tukijua kwamba na wewe ni mtu mzima, una upeo wa kuona lipi baya, lipi zuri, lipi linaweza kulinda familia yako, lipi linaweza kuangamiza familia yako. Hebu tumia hiyo busara tuliyokuachia kuilinda familia yako. Haina maana kutwa nzima wewe upo tu. Hata hapa kuna watu hawana kazi yoyote, ila ameamka tu, ngoja nikaangalia makumbusho yanapofanana. Huko usemi unasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure, lakini nyakati zinapobadilika usemi unabadilika. Mkaa bure sasa hivi kwenye kipindi cha korona ana faida kubwa kuliko mtembea bure, maana mzurulaji anaweza akaokota mauti. Kwa hiyo niwaombe kwa kipindi hiki, kama huna shughuli yoyote ya maana, baki nyumbani. Kama huna appointment sehemu, usiende kwenye nyumba ya mtu kubahatisha, eti ngoja niende nikaangalie kama nitamkuta. La hasha, baki nyumbani. Kama huna ulazima wa kwenda baa, yani wewe kama sio miongoni mwa watu mnaofukuzia mabamedi kwamba mwanamke kumpata mpaka uende baa, baki nyumbani. Wewe kama mambo mengine yote unapenda mziki, unapenda disco, unataka kucheza, fungua nyumbani kwako, weka mziki, cheza na mkeo. Tumempoteza rafiki yetu mmoja Ndugu yetu Idi ni mtu aliyekuwa anafahamika mwenye afya yake njema, lakini kaugua na baada ya muda mfupi kaondoka. Kwa kama ulikuwa unafikiri ni utani, fahamu hili jambo lipo. Kwa mambo niliyokuja nayo kwenu, nimeona changamoto ya usafiri. Mfanyakazi anayetoka Mbezi Mwisho anatakiwa kwenda kazini Posta. Mfanyakazi anayetoka Goba, Tegeta, anayetoka Mbagala, anayetoka Chanika, Gongo la Mboto, Pugu, anatakiwa kufika katikati ya mji kwa ajili ya kufanya kazi. Akikaa kwenye Level City, daladala inayotoka Mbagala inaenda mpaka Kawe. Tafasiri yake ya kwamba yule ambaye amekaa kwenye kiti kama anashuka Kawe, maana yake aliyoko njiani hawezi kuchukuliwa, aliyoko kwenye kituo cha daladala cha Mbagala hawezi kuingia kwenye gari kwa sababu amejaa, lakini mwenye daladala mwenyewe anafika Kawe hana faida. Matokeo yake watu wengine wameamua kupaki magari yao. Kwa naielekeza mamlaka ya upangaji wa usafiri SMATRA wakae na chama cha wamiliki wa daladala mkoa wa Dar es Salaam wabadilishe ruti ili daladala ziende umbali mfupi na ziweze kuwa nyingi barabarani kwa kutosha abiria wote wakae Level City. Kesho ifikapo saa 6 nataka kusikia taarifa ya mabadiliko ya ruti za usafiri wa daladala. Daladala inayotoka Mbagala kwenda mpaka Kawe, ukimpa Level City maana yake unamuumiza huyo mfanyabiashara, lakini la pili unafanya abiria waliobaki Mbagala wasipande gari, wachelewe kazini. La tatu, walioko njiani hawawezi kubebwa kwa sababu gari limeshajaa Level City. Mwishowe magari yanapungua barabarani, watu wanapaki magari yao, wafanyakazi wanachelewa kazini, na bosi hawezi kuelewa ya kwamba kuna tatizo la usafiri. Watu wanafukuzwa kazi kwa uzembe usiokuwa wa kwao. Kwa SMATRA lazima wakae na chama cha wamiliki wa daladala. Kesho saa 6 nipate taarifa ya mabadiliko ya ruti. Kama hawatoi taarifa ya mabadiliko ya ruti, nitatangaza mimi mwenyewe saa 7 kamili kesho ruti mpya za mkoa wa Dar es Salaam. Zote za serikali kwenye mkoa huu, kila mmoja lazima awe na consciousness, lazima awe na mindset ya mabadiliko ya mazingira ya hali ya sasa. Jambo la pili, kwa sababu watu wengi wanaokwama kukaa kwenye daladala, na hili ni kweli wala halipingiki, si kwa sababu ya korona tu, yako magonjwa mengi yanayoambukizwa kwa watu wakibanana kwenye daladala, mojawapo ikiwa ni kifua kikuu. Swala la Level City lazima liwe swala endelevu. Haiwezi kuwa swala la Level City ni swala la ustaarabu wa korona tu, hapana. Hata korona itakapoisha lazima tuishi maisha ya ustaarabu wa Level City. Na wananchi hawa si kwamba kuna watu wakiona kwenye clip watu mpaka wanakaa chini au watu wamelazimika kubanana, wanaanza kuwabeza kwamba hawa wananchi wanabanana. Hapana, wananchi hawa wanalazimika kubanana kwa sababu wanategemea kazi. Asipofika kwa wakati ofisini, mwenye ofisi yake anamfukuza kazi. Kwa hiyo yuko tayari hata akanyagwe chini ili mradi afike kazini kwa wakati. Kwa hiyo ni jukumu letu kama serikali kutengeneza mazingira mazuri ili wananchi wafike kazini na wafanye kazi kama ambavyo Rais ameelekeza. Katika haya ya mapambano, swala la mwendokasi haliko chini ya mamlaka yangu.
Wana Dar es Salaam lazima mfahamu, mwendo kasi haiko chini ya mamlaka ya mkuu wa mkoa. Mwendo kasi iko chini ya mamlaka ya waziri wa TAMISEMI. Hivi tunavyoongea watu wangu wanamaliza kuandika barua. Nimemwomba aingilie kati. Ninafahamu yako mabasi sio chini ya 200 ya mwendo kasi yamebaki pale Ubungo bandari kavu. Yale magari nafahamu kuna mgogoro, lakini kwa hali tulionayo sasa hivi na wananchi hao wa Ubungo, Kimara, Mbezi wanaotaka kuwahi kazini, nimemwandikia waziri wangu barua ya kumuomba aone uwezekano wa kuyaruhusu yale magari ya mwendokasi 200 yaingie kwenye laini ya mwendokasi kutoka Kimara, ili wananchi wa Kimara wasirundikane na kubanana, waingie mjini wachape kazi huku wakilinda afya zao.